Jamii inatakiwa kuzingatia usawa wa kijinsia katika kumpatia fursa mtoto wa kike na kumkinga dhidi ya udhalilishaji. Ameyasema hayo Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Anna Athanas Paul katika maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Kike Duniani yaliyoadhimishwa na Jumuiya ya Centre for Youth Dialogue pamoja na wadau wa miradi ya Sports for Development huko Mauzedon, mkoa Mjini Magharibi.
GIZ na hawa CYD wameweza kuungana kwa pamoja katika kuhakikisha wanaadhimisha siku hii kwa njia ya michezo, kuwaunganisha watoto wetu kwa njia ya michezo, na walihakikisha wanaweka usawa wa kijinsia. Kwa hivyo waliwachanganya watoto wa kike na watoto wa kiume kuonesha katika kupaza sauti yao watoto wa kike, kuonesha kwamba inawezekana watoto wa kiume na wa kike wakacheza pamoja bila kutokea vitendo vya udhalilishaji. Kwa hivyo sisi kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini na Wizara ya Elimu kwa pamoja tumeshirikiana kuonesha jambo hili la michezo linawezekana kwa watoto wetu wa kike na wanaweza kucheza michezo yoyote yote, haijalishi mchezo wa kiume au wa kike. Leo nimeona hapa kwa macho yangu mchezo wa netball ambao mimi kwa akili zangu tokea nikiwa mdogo mpaka nimekuwa mkubwa najua mchezo huu unachezwa na watoto wa kike peke yao, lakini leo nimeona watoto wetu wa kiume na wenyewe wamecheza mchezo huu wa netball, lakini kwa kushirikiana kwa pamoja. Hiyo mechi moja ilikuwa na wanaume, hiyo hiyo ndani yake ina wanawake na wamecheza vizuri. Kwa hivyo sisi kama wizara yetu tunaiomba jamii ielewe kwamba mtoto wa kike ana haki ya kucheza michezo yote tena bila kudhalilishwa, kwa sababu mara nyingi watu wabaya wametumia fursa katika michezo katika kuwadhalilisha watoto wetu mashuleni, lakini katika mitaa watoto wanaogopa kucheza kwa sababu watakumbana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Kwa hivyo sisi pamoja na kushirikiana na hawa wadau wetu wa kimaendeleo tumetaka kuionyesha jamii kwamba michezo inawezekana kwa watoto wote bila ya kukutana na vitendo hivi vya udhalilishaji, hasa udhalilishaji wa kingono.
Naye mkurugenzi wa Jumuiya ya Centre for Youth Dialogue, Hashim Pondeza, amehamasisha umuhimu wa kutoa fursa za kimichezo kwa watoto wa kike ili kuwajengea uwezo wa kujiamini na uelewa katika maisha yao.
Tupo hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani ambayo kawaida inaadhimishwa tarehe 11 kila inafika tarehe 11 mwezi wa 10. Kwa hiyo sisi tumeamua mwezi mzima iwe ni siku yao. Kwa hiyo tumefanya michezo katika wilaya zote na michezo ambayo leo ndo tumekuja kufanya hapa fainali kama kusherehekea maadhimisho hayo ya fainali. Tunapenda tu kuhamasisha, tunaona hamasa ni kubwa kwa jamii kuelewa kwamba watoto wa kike pia wanatakiwa kupata fursa na wao ya kucheza michezo mbalimbali kwa msingi wa kwamba kulinda mila na desturi zetu. Ndio maana mmeona watoto hapa wa kike wanacheza, wamevaa hijabu, wamevaa nguo ndefu, lakini wamepata kucheza michezo kama kawaida. Kwa hiyo tunataka kuhamasisha jamii waendelee kucheza michezo mbalimbali, inaongezea confidence, uelewa, ufahamu, lakini vile vile na wao wanakuwepo wapo katika nafasi za kupata opportunities zilizopo.
Kwa upande wa TAMWA wanaendelea kusisitiza wazazi na jamii kwa ujumla juu ya umuhimu wa kutambua uwezo mkubwa wa watoto wa kike katika michezo na kuwasaidia kuondokana na hali ya ukatili. Kila ifikapo tarehe 21 mwezi wa 10, dunia nzima inaadhimisha Siku ya Mtoto wa Kike Duniani, ambapo katika maadhimisho hayo imebeba kauli mbiu ya michezo kama silaha dhidi ya changamoto za kijinsia. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Mimi ni Rehema Shaibu.